Hapa najaribu kuwaza tu kwa sauti, nani mwingine anaweza akawa amepitia hii situation. Unakuwa na pisi mchumba, au sio? Unamzingatia vyema, kila anachotaka unamsogezea kwa wakati, unamjali, sio kwa maneno tu. Unajua yeye anakuona kama vile kwake haupindui, yani anakuona kama kisisimizi kiganjani, kizungukia huku anageuza kiganja na vitu kama hivyo. Anaona anakumudu, anakuwa anaota masikio, anazidisha mieyusho. Unaona mbona kama sipati mapenzi, napata stress, unaamua kumpotezea, au sio? Aha, maana kila ukimpetipeti arudi kwenye ramani anakuyeyusha mwanzo mwisho. Ile umemweka kushoto, unajitafuta, unaanza kupona, unakutana na mtende jangwani. Hauna vigezo vile ulikuwa unahitaji, ushupavu sijui nini na makabla shale, lakini unaona mbona kaanza kunipenda mwenyewe, ngoja nimweke kati, nitajifunza kumjali mdogo mdogo ili nisimuumize kama nilivyoumizwa na yule mwingine. Unajua freshi, unaanza kumpa umakini, au sio? Unamwita lazizi, anafutuka, unamjazia mabashasha, au sio? Unaona umpendezeshe pia, mtoto anang'aa, mtoto anakuwa loving kama kazaliwa Eden. Ghafla anakuja ile pisi ambayo ilizinguana nayo mwanzo, anaanza kujileta taratibu, na wewe hujapona vizuri, na wewe unajua kabisa yule ndo anakaba kivyenyewe, yani ile anakaba vyenyewe, unajua yule ndo vigezo vyako, kila kitu uliweka pale, unajua ulichukua muda kumtafuta ukampata na makablasha kama hayo. Huku mtoto watu kajaa, huku moyo wako unarudi kule, kwa sababu huku si unajua ile ulikuja tu ile kwa sababu ya kutembea peku mbaya, ukaona bora nivae viatu. La pisi na kucheki kwenye message na makablasha kama hayo, mambo yanaenda. Unaona so issue, ngoja nirudishe majeshi kwa yule wa zamani. Unajua narudisha majeshi, unatembea mdogo mdogo ukiwa na hatia ya kumtenda mtoto watu pasi na makosa, bali ubinafsi tu. Hapo hapo unatamani kama pangekuwa na adhabu ya viboko, mtandike yule mwanamke wa chaguo lako ili nafsi yako iridhike wakati unarudi kwake, sio? Anyways, maisha yako hivyo mwanangu, maisha yako hivyo. Nani mwingine akapitia situation kama hii? Ni mbaya, unajua ni mbaya, usiombe.